KMC.
Ni Jumatatu ya Novemba 11. Karibu sana kwenye ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala. Leo tunaungana na afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe. Kwa mara ya kwanza ametembelea uwanja KMC baada ya kuhamisha makazi yao kutoka Chamazi Complex, na sasa mechi zao za home za ligi kuu zitakuwa zinacheza katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Amekuwa na mambo mengi sana, lakini ameongea kwa hisia kubwa kweli kweli baada ya kukagua uwanja mwenyewe, anasema kutia baraka. Huyo hapa Ally Kamwe akizungumza na wananchi baada ya kufika katika dimba la KMC.
Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Walisema mnakuja geto, semaji.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Wapinzani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi bila wao.
Ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tuko wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini
Ndio.
Maisha yataenda.
kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa nacho?
Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Na sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans. Kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yote.
Ndio.
Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu, baada ya kukagua huu uwanja, umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi.
Ndio.
Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwa bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli?
Ni kama hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Yanga amepata raha. Hawajapendezwa?
Ni kama nyie mkampa pasi kwamba wamenuna.
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wa nani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni.
Ndio.
Hapa hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni.
Ndio.
Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia wana Yanga, wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na ninawahakikishia hapa. Hapa. Wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kasikia kuna mtu kachomoka hapa. Oh! So wanatujua, kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua Yanga akishafika nini kinafuata.
Kwa hiyo mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka.
Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa.